Kichafue TV ikiwa ni mchana kabisa inakuletea taarifa njema kuhusiana na soka, hasa ikiangazia moja kwa moja kwenye klabu ya Young Africans. Aliyekuwa kocha Gamondi amefukuzwa kabisa kabisa na Engineer Hersi Said. Je, ametolewa kuwa mbuzi wa kafara au alistahili kufukuzwa baada ya matokeo mabaya? Niko hapa na wachambuzi wangu wote wawili, yuko hapa Zuka, yuko hapa Mio. Tukianza na Mio moja kwa moja, kuondoka kwa Gamondi ni mbuzi wa kafara ili viongozi wajifiche vizuri? Kuna nini hapa nyuma ya Yanga?
Nadhani pia imekuwa ni kama mbuzi wa kafara kwa sababu ukiangalia tokea amefika ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuna makubwa ambayo ameweza kuyafanya. CV ameweza kuitengeneza akiweza kuwapeleka Dar es Salaam Young Africans katika hatua nzuri kunako michuano ya shirikisho, lakini pia kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ukiachilia mbali hivyo, bado kwa upande wa Gamondi anaonekana kama ni mbuzi wa kafara kwa sababu katika miezi mitatu ambayo imepita ameweza kupoteza game mbili pekee. Kwa hiyo unaona kwamba alikuwa na namba ambazo ni bora, lakini mpaka sasa nashangaa ni kipi ambacho kimeweza kutokea. Kuna sintofahamu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Asante sana mwenzangu Mio. Tuko na Azuka hapa, tuambie, je, kuondoka kwa Gamondi inaashiria nini hasa kwa vilabu vya Simba na Yanga? Matokeo yakiwa mabaya, wa kwanza anakuwa ni kocha, au timu za Tanzania Simba na Yanga hazina mpangilio mzuri wa kuwa na plani ya muda mrefu wanapomwajiri kocha? Gamondi ameonyesha uwezo mzuri. Turejee kwako. Simba na Yanga hawana plani ya muda mrefu kukaa na kocha, matokeo yakiwa mabaya anatimuliwa.
Matokeo yakiwa mabaya anaweza kaondoka au akabakia, lakini kwa uzoefu wa soka la Afrika limekuwa na matatizo makubwa sana, hususan kwa soka la Tanzania. Kati ya Simba na Yanga hizi timu zimekuwa zikitafuta nafasi, endapo matokeo yakitokea mabaya tu wanaangalia nani waweze kumtimua kazi, na wameanza na Gamondi. Mimi nafikiri ninawashauri Yanga waache kuhangaika hangaika, waangalie timu yao kwanza. Kumekuwa na madhaifu makubwa. Ukiangalia katika upande wa defense kuna baadhi ya wachezaji walipewa red card, timu haikukaa vizuri. Hata ukiangalia baadhi ya wachezaji timu imefanya vizuri kwa misimu minne, wamechoka, wanatakiwa kupumzika. Kwa hiyo Gamondi hatafanya wale wachezaji waweze kuwa wapya zaidi. Kinachotakiwa wao kuingia mfukoni na kusajili wachezaji ambao watakisaidia club kufufuka zaidi.
Asante sana Azuka, tumezungumza hapa kuondoka kwa Gamondi, pengine naangazia nini sababu za msingi. Chambuzi namba moja ameeleza kwamba pengine ametolewa mbuzi wa kafara. Azuka akielezea kikosi cha Young Africans kuchoka na kufanya usajili wa wachezaji wengine. Hatuna mengi sana, kesho tutakuja kudadafua. Je, Gamondi alistahili kweli kubeba dumu lote hili la lawama kutoka kwa Young Africans?